This is Roman, eh? Tunasoma Romans kitabu cha, ukikaa na Roman tu vizuri unaiona haki vizuri. Angalia, talking about Jews, Waisraeli. Anasemaje? Ndugu zangu, 11. Tutasoma mpaka 5 au mpaka 6 maybe kama muda wetu utaruhusu. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu, sema nitakayo sana. Na dua yangu ni mwombayo Mungu kwa ajili yao ili waokolewe. Anasema Waisraeli waokolewe. Actually, Kiswahili imeandika kwa ajili yao. Kiingereza imeandika, brethren, my heart desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. Shida yao ni nini? Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu. Kumbe mtu anaweza akawa na juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini he is misstepping. He is doing a mistake. Lakini si katika maarifa. Okay. Kwa hiyo wana maarifa. Hii maarifa kwenye context maana yake they are missing a certain kind of knowledge. Sawa, eh? Ameelezea kwenye the following verse. Anasemaje? Kwa maana ikiwa hawaijui haki ya Mungu. Tumesema haki ya Mungu ni ile inapatikana kwa nini? Kwa imani, sio haki inapatikana kwa sheria. Anasemaje? Ikiwa hawaijui haki ya Mungu, alafu anasemaje? Na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa huwezi kuwa na zote. Ukijitia chini ya haki ya Mungu, una abandon haki patikanayo kwa jitihada au kwa sheria. Tuko mpaka hapo, eh? Ehe. Asemaje? Asema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kila aaminie ahesabiwe haki. Sema aaminie. Kwa haki ya kuhesabiwa bure inatokana na kuamini katika kazi ya Yesu Kristo. Naomba nisome mstari wa 5. Moses wrote both. Aliandika haki kwa sheria na haki kwa imani. Amesema haki kwa sheria ni haki ya kujitafutia mwenyewe. Mungu hahusiki. Ni wewe mwenyewe, you are working your nose off and your tooth on. Sawa, eh? Sawa, unaweza kuongezea pia and your hand off. Okay, anasema kwa maana 5, kwa maana Musa aliandika juu ya haki tokayo kwa sheria. Si ndio? Now listen how this work kama unaweza kukaa. Anasemaje? Mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Is God there? No, it is man against man. Me, I and myself. Wote watatu kwa umoja. You are walking alone to get what you want, which is you are actually saying, God, kaa pembeni, mimi nitajipambania. Utajipambania. And you find Christian putting this even in songs. Kujipambania. Mbinguni sio lele mama, tujitahidi. Mbingu huendi. Kwa kujitahidi. Niko hapa kukuambia huendi. Usijitahidi kupambana, bora ulale. Huendi. You can't walk your way to heaven. You can't. Tunaelewana, eh? The moment you try to work, you are saying you did not do well. Oh. Unapojitahidi kufanya, maana yake ili upate, maana yake unasema hukunipa au hujafanya vizuri. Angalia, afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Kwa there's no God though. It's just if you want to be blessed, do something. If you miss, you be cursed. So it's either you ndo maana all who are under the law are in under the curse. So practically no man can be justified in the law. Kwa maana yake kujitahidi tu kukaa chini ya sheria, maana yake umejisajili kwenye waliolaaniwa. Hiyo ndio njia rahisi ya kujisajili. Hauna haja ya kupiga simu ujiandikishe Freemason. Tayari umejisajili kwa waliolaaniwa because you don't believe on what God has done in Christ. You are working your way out. You are trying to prove the point to God who cannot be influenced. Mungu anataka umwamini. Watu wanasema hapana, kuna namna.
Bwana asifiwe. Wanasema amini tu, unasema eh? Hey, sio kimchezo mchezo, sio kirahisi sana. Bwana asifiwe. That's very important. Angalia anasemaje? Lakini okay, angalia 7 6 6. Anasemaje? Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi. See what this says. Usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani kumleta Kristo chini. Were you involved? Incarnation. Jesus coming down. Did you work it? Kwa kaa vizuri, si ndio eh? Unaona haki patikanayo kwa imani inakwambia, did you do this? Useme, no, I didn't do. So who was doing? It is the power of God at work. So unajua incarnation is power of God, eh? Sababu God having a body is a miracle. Si ndio? Sawa. Not only that. Ehe, asemaje? Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni? Angalia, yaani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu, resurrection. So he say, if you do not do anything to incarnate Jesus, you did not do anything to raise Jesus from the death, please stop playing around. Umeona inavyosema eh? Hapa namalizia kusemaje? Aha, lakini lanenaje? Lile neno li karibu nawe katika kinywa chako. Maana yake it is not what you work, it is just confess what he did. Karibu katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani tulihubirio. Alafu anasemaje? Mstari tunaopendaga kunukuu, hatujui ilipotoka, imeanzia kule juu. Kwa maana kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Maana yake you say, see what God has done. He actually incarnated. He came and died in my position for my sin. And eventually he rose from the dead. I accept that. Ninakiri hili, homologeo. I am with one speech with God. What God says he has came to do, I take it 100% as the reality. I add nothing. That is righteousness by faith. It tells you, don't say who did what. Just receive. Ni rahisi kwa sababu ya urahisi wake watu wengi wanastumble. Watu wengi wanastumble. Praise Jesus. Sasa kwa mshukuru Mungu leo. Kwa hiyo Paulo mwenyewe kwenye Wakorintho wa kwanza 1:3 anasemaje? Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo. Katika nani? Kristo aliyefanywa kwa hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Kwa hiyo Kristo ndo haki yetu. Kristo ndo nini? Haki yetu. Haleluya. Kristo ndo haki yetu. Sasa kumshukuru Mungu. Father, in the name of Jesus, thank you for giving us this wonderful opportunity again to learn. Tunashukuru kwa sababu ya wingi wa neema yako, kwa kutupenda namna hii na kufanya jambo zuri ambalo hakuna mwanadamu ambaye ange pay through, angestahili. Lakini tunaiona wingi wa neema yako na rehema zako zilizofunuliwa katika kufa na kufufuka Yesu Kristo. Hivyo tunakiri ya kwamba sio kwa jitihada zetu. Tunaomba na kupokea kwamba maneno haya ya make sense kwenye fahamu zetu, kwa namna ya kwamba we can live them by also preach it, kwa namna ya kwamba tunaweza kuwasaidia wengine pia waelewe kadri ambavyo tunajengwa na kuimarishwa katika haya, katika jina la Yesu. Hapa tunakuwa na wiki ya kutafakari haya ambayo tumeyasikia leo na kuendelea kusikiza na kusikiliza na kutazama. Tunajengwa kabisa na kuimarishwa ili mwisho wa siku ufunuo wa kazi kamilifu ya Yesu Kristo uflood fahamu zetu na kuondoa kila giza la ufahamu wa jitihada za mwanadamu ambao umetukalia kwa sababu mambo mengi tuliyoyasikia au tunayofanya kama binadamu, katika jina la Yesu. Hata mtu anayesikiliza na anayetazama ajengwe katika haya na kuona ya kwamba nguvu za Mungu zilizomfufua Yesu Kristo ziko ndani yake, zimekuisha roho yake, maana aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye, katika jina la Yesu. Amen. Thank you Jesus. Amen. Amebarikiwa sana.